So nikasema hata kama utavaa abaya, lakini nikaanza kuintroduce colorful abayas. Yani wengi walizoea abaya nyeusi nyeusi nyeusi. I was like, you could still wear an abaya but in pink, in maroon, in red, in blue, na bado ukaonekana umejistiri lakini uko fashionable na vitu kama hivyo. So nikaanzisha hizo movements na hiyo ilifanya watu wanitambue kirahisi sana. Japokuwa ni within our own community, kwa sababu soko langu ni watu wenye mavazi ya stara. So nilivyoanzisha hicho kitu kipya na tofauti walivyozoea wao, they were like, okay, kumbe tunaweza tukapendeza tu na mavazi kama haya. So mtu akawa akikaa anataka kuvaa, anaingia kwenye page yangu anaangalia, hivi Irada hii palazzo alivaa, hii bwanga kavaa na nini, nami kama hii hapa hii. So kidogo kidogo mtu anaingia kwenye page ya IRADASTYLE kuwa inspired kwamba nina vazi langu nilistyle vipi na hii koti hii ni hivi Irada hapa angevaaje, anaangalia anakuwa inspired. So tukajikuta goal yetu inakuwa achieved na lile lengo letu likaenda even beyond, na sisi tukaanza kuona kumbe tunaweza tukafika nayo mbali sana, na tukaanza hata kuinspire hawa mabinti wa kike ambao wamemaliza vyuo wanaingia mitaani, kwa sababu na sisi tumepitia hizo changamoto za kutembea na vibahasha hizo kwenda kwenye interviews nini, uvae vipi ili uonekane bila kuonekana kama unajiexpose sana mwili wako. Like you don't have to expose your body to look beautiful. You know, you can still cover yourself na ukaheshimika na ukaingia sehemu kila mtu akasema, "Hey, dada kapendeza," na ukiongea unaongea pointi zako, watu wanakupa marks zako, kama kazi ni ya kwako unapata. You know? So yeah.
Wow. So miaka 5 sasa hivi. Bahati mbaya nilikuwa napita kwenye page yako ya Instagram ambako najua biashara za leo hasa za fashion, Instagram ndio sehemu ambayo unawafikia watu wengi zaidi.
Mtandao, yes.
Naona haipo.
Yeah.
Okay, ni changamoto, lakini inaelekea 100,000, which means audience ni kubwa na watu wanafuatilia sana.
Yeah.
So biashara imekuwaje kwa sasa? Hebu tuongee katika upande wa biashara sasa. Imekuwa kiasi gani? Una timu, una ofisi, unafanyaje?
Yeah, katika miaka 5, moja kati ya hatua tulizopiga ni za kuiweza kuitransform IRADASTYLE kutoka kwenye brand inayofahamika kwamba inashona nguo kwenda kwenye kampuni inayotengeneza na kuuza nguo.
Wow, nice.
Yeah, so once it became a company, ilikuwa inahitaji kuajiri watu, kwa sababu kampuni ina vitengo tofauti tofauti. Kuna kitengo cha, kuna mtu ambaye anatakiwa akae reception, kuna mtu anatakiwa akae dukani, kuna mtu ambaye anatakiwa adili na marketing na sales, kuna mtu anatakiwa adili na content creation, kuna watu wa protocol kina Deo, yani so when it became a company ikaja na watu wengi, majukumu yakaongezeka, kwa sababu sasa hivi sio tu mimi, the vision became wide, you know. So ili ufike mbali, I had to build a team ya watu waweze kunisaidia. Administrative assistant ambaye atarun hizi day to day errands. Mimi nibaki pale kwenye CEO, I don't have to manage the day to day activities. So the manager anawa assign kazi za kila siku. Administrative assistant anadili na mafundi. So huku na huku tukajikuta tumefika kuajiri watu mpaka sasa hivi tuko 20. Yes.
Kidogo niambie 7. 20 ni watu wengi.
Tuko 20, watu ni wengi sana, timu ni kubwa, production ni kubwa inayofanyika kwa sababu now the demand is high.
Timu kubwa.
Na kama unavyosema, online ndo tulikoanzia, lakini tukafungua duka. Duka letu liko pale Dafri Market, lakini hilo ni duka la nguo. Then tukafungua duka jingine linalouza bags and shoes and miwani. Yani tukafungua biashara tofauti ambazo zina complement hii ya IRADASTYLE, kwa sababu mtu tuna IRADASTYLE inafahamika kwamba ni designers na tunashona nguo, lakini at the same time ni stylist. Tukisema stylist ni mtu ambaye anatakiwa akupe muonekano complete, kwamba hii t-shirt nyeusi uvalie jinsi gani, hii t-shirt ni ya kwetu, lakini hii t-shirt ili usipuyange, vaa jinsi hii hapa, vaa kiatu hiki hapa, vaa miwani, beba begi, sijui hivyo. So as stylist nililazimika kumletea mteja wangu bidhaa ya pochi, labda kiatu, miwani, yani vile vitu ambavyo watu wananiona mimi navaa. Sababu nauza nguo, yes, but nimevaa miwani yangu brand, nimevaa kiatu changu labda brand, nimebeba pochi yangu brand. Hivi vitu wanavipata wapi wao?
Nikaona sasa iko haja ya kuwaletea hivi ili waweze kucomplement ule muonekano wao wa nguo ya wanaoipata kwetu. Lakini mtu huyu huyu ambaye kavaa kapendeza, binti yoyote au siku hizi hata wavulana wa baba nini, akishavaa kapendeza, kinachofuata hapo anataka picha nzuri. Yani akae sehemu kama ni kwenye kirestaurant ama kinini kikafe.
Yeah.
Siku hizi hawaendi kwenye mabaa, wanaenda kwenye vikafe, yani hivi vikafe vya wadada wa mjini vile wamekaa kapendeza, mtu anaweka juisi yake ama ana ice latte chake pale, miwani yake anaiweka vizuri, anaanza kupiga vipicha vyake, anaposti.
Hey, yes. Piga juisi yake pale nani. Yeah. Yeah. Sure.
They are branding themselves. It's a lifestyle kwenye mitandao, unajua.
Yeah.
So tukaona kuna hiyo haja ya huyu mteja wetu asipate shida, kapendeza kafanya nini, tukaanzisha our own production studio.
Ah.
Yes, inaitwa Iravox. Na tukaanzisha studio yetu wenyewe, tukatengeneza studio yetu wenyewe, ambayo hiyo studio yetu wenyewe ipo kwenye ofisi mpya sasa ambayo ni makao makuu ya IRADASTYLE.
Okay.
So ilianzia online, ikaenda ikafungua duka, ikaenda ikawa na mafundi, inatumia mafundi tu labda wa ofisi zao, wa mtu yuko fundi na ofisi yake, unampelekea na kushonea nguo yako ni nini. Ikawa na mafundi yake wenyewe, ikaanzisha ofisi yake yenyewe ambao sasa wale watu wa marketing, mafundi, sijui managers, watu wa content, wote wanakaa hapo, wako hapo kwenye hiyo ofisi. Na wateja wakitaka kwenda kushona sio nini, anataka consultation zile 101, hata mimi nina hela yangu lakini sijui nivae nini, mimi ni mtu wa ofisini, unafanya ofisi wapi? Nafanya sehemu fulani. So namsikiliza mavazi anayopenda, namshauri with your personality, with your career, vaa kitu cha hivi, unamuonesha samples, yani tuna discuss pale, tunampima, anaondoka zake, anapelekewa delivery, anafanya nini. So we opened a new office ambapo mule ndani kuna hiyo studio na mafundi wako hapo, ofisi yangu iko hapo, nafanya hizo one-on-one consultations, lakini at the same time hapo hapo ninafanya sasa my career ya ule upande mwingine wa PR and communication.
Ah.
Yes, kutoa consultation kwa wafanyabiashara, namna gani ya kukuza biashara zao especially kwa kutumia mitandao.
Okay.
Yeah, I do that.
Kupitia kampuni ipi sasa hiyo ya communication? Inaitwaje?
Kwenye kampuni inaitwa Vortis.
Ah, okay.
Yes. Yeah.
So una Irada Styles, una Vortis.
Irada Style. Vortis ambayo inafanya mambo ya PR, marketing and consultation.
Aha.
And then kuna Iravox yenyewe ni production studio.
Okay.
And then kuna Bags and Brands, hiyo ndio ile duka ambayo inauza branded shoes and bags. Yani hilo liko Kinondoni.
Hilo ndio liko Dar Free Market. Ah, jingine tena hilo.
Irada Style liko Dar Free Market.
Ah, uko full sasa hivi.
The shop, yes. Full package.
Ah, ah.
Progressing.
Okay, so chini ya Irada Styles ni nini unatengeneza?
Yeah.
Hebu tutajie zaidi ya zile kama ni nini zile abaya na nini, kuna vitu gani zaidi ambavyo specifically under your brand inatengenezwa pale?
Okay, naweza nikachukua simu yangu?
Yeah, absolutely, absolutely.
Yeah, may I have my phone? Yeah.
Yeah.
So, kuna mteja wetu ambaye huyu ni corporate lady.
Yeah.
Huko ndiko tulikuanzia na huko ndiko demand iko kubwa sana, watu wa corporate.
Yeah.
So ule mtu wa corporate katika masaa 24 ya siku, masaa 8 mpaka 10 anatumia ofisini kila siku ya wiki.
Yeah.
Alafu masaa machache alobaki anakuwa yuko nyumbani, kama ana kiside hustle chake anaenda. On the weekend anakutana na family and friends and the kids. So huyu mtu sisi tukamcategorize kwamba akiwa ofisini avae vipi, jioni maybe at home ama na errands zake za hapa na pale avae vipi, on weekend anaenda kukutana na friends wake avae vipi, anataka kutoka outing na baby wake avae vipi, akienda kwenye harusi avae vipi. So huyu mtu mmoja tukamcategorize katika lifestyle yake, na that's where utofauti wa IRADASTYLE na brands nyingine inavyo nani.
Aha.
Us, it's a lifestyle. We are selling a lifestyle ambayo ina cut across your 24 hours, 7 days a week.
Okay.
So you can see this
Yeah, shati na yeah.
ni shati ya mikono mirefu ya stripes, and this is a jeans trouser. Hizi zote zimekuwa manufactured and produced from IRADASTYLE.
Okay.
All right?
Nataka ni kurekodi pia mimi kupitia hapa.
Okay, no problem. Yeah, so it's a striped shirt.
Ehe.
Nikai style na hiyo jeans. Zote hizi zimekuwa manufactured na produced na IRADASTYLE.
Okay.
Nimevaa mkanda wangu, Hapa ndo tunakuja kwenye styling sasa. Nimevaa mkanda, nimemuonesha kwamba unaweza ukavaa mkanda na kiatu hiki hapo, accessories zako minimal, kafunika na kichwa chako, uko kistaarabu. This is stara. Sawa. Tukaja huyu mtu yuko nyumbani, avae vipi?
Yeah.
Hii mtu anaweza kavaa nyumbani ama weekend anaenda zake supermarket. Sawa, eh? Anaweza kavaa kitu kama hichi, kabeba kikapu chake au mfuko wake mzuri nini, anaenda zake supermarket. Unaenda kwenye nimejifungua sasa natoka 40 si vitu gani?
Yeah.
Uvae vipi? Vaa gauni yako nzuri classic white kama hiyo, unahitaji mtandio mkubwa mkubwa kwa sababu unakwenda ni kwenye maulid. So we are showing you in your lifestyle, tuko na wewe all the way.
Yeah.
Sawa? Huyu ndo zile abaya tunazosema.
Okay.
This is like our signature and stuff. And then kuna huyu hapa. Huyu ni executive.
Yeah.
Hii yote imekuwa produced IRADASTYLE.
Gauni, suti hiyo safi.
Gauni, koti. Lakini hii gauni na koti, there are different ways also to wear them.
Yeah.
Tumekutolea koti, tumekuonesha gauni ni sleeveless, haina mikono. Unaweza ukaistyle tofauti, ukaivalia shati ndani.
Yeah.
Ukafunga vifungo mpaka juu. Lakini ile koti lako pia unaweza ukalitupia kwa juu. So we are giving you options, we are styling you, we are giving you ile luxury. You understand?
Yeah.
Angalia finishing ya hizi nguo.
I say beautiful. Mafundi wako pale pale.
Pale pale. Tunachotaka sisi tukivaa Irada, ukivaa yani like IRADASTYLE, tukikwambia hii ni IRADASTYLE, this is linen. Linen moja kati ya kitu inaitambulisha, it's a luxury fabric.
Okay.
Linen huwa imekaa kitajiri yani. So hii ni two piece ya linen. Una mkutano wako, unaenda unafanya presentation yako, unataka kuua yani. Ukiingia watu watetemeke. Unatupia vitu kama hivyo.
Hatari.
Unaona? So umeniuliza swali, nadhani labda nitakuwa nimekujibu.
Yeah. Perfect kabisa.
Yeah?
Perfect kabisa.
No, okay.
Na nguo ni nyingi.
Ni nyingi sana.
Yeah.
Nyingi sana. Yani like a lot of them. A lot of them.
Yeah.
Kwa hiyo tuna corporate, tuna casual, tuna smart casual, tuna evening wear, tuna day to day, you name it.
Yeah.
Sisi tuko pale kwa ajili yako. Na tunaweza tukakupa design zetu sisi, ama unaweza ukatupa design zako wewe, sisi tukashona. So tuna design na tuna tailor. Tunashona.
Okay.
Lakini the level na the finishing is that of an international standard. Na hicho sisi ndio tunacho advocate, kumfanya Mtanzania apende na atamani kuvaa cha ndani, a local brand, a local made outfit, na akatokea sehemu wakaenda bega kwa bega na yule ambaye amevaa luxury brand ya international.
Yeah.
Yeah.
That's awesome. Na hizo nguo kuzipata ni ninyi wenyewe ama pengine tayari kuna maduka tofauti kabisa ambayo ni biashara sasa, labda mtu ananunua kwa jumla anayeuzia kwenye duka lake. Ikoje distribution?
Okay, the distribution chain now it's we are tumemonopolize sisi wenyewe. Lakini on the long run tunataka IRADASTYLE ipatikane kwenye other branches kupitia stores ambazo zinakidhi viwango tulivyojiwekea.
Yeah.
So whoever tunaweza kusema ni anaweza kawa agent, lakini kama ambavyo ukiingia, let's say tutumie brand ya Zara. Mi huwa napenda sana kuifananisha IRADASTYLE na Zara kwa sababu huko mimi ndo nataka niifikishe.
Yeah.
That's where our vision inaenda huko. Tunataka kuwa one of the most successful leading modesty fashion brand kwa Eastern Central Africa. Ukienda let's say Kenya, ukutane na ukiingia kwenye shopping mall ukutane na IRADASTYLE pale. Lakini si hii Zara huikuti kwenye kila nchi. Wana standard zao. Kwa hiyo wana franchise kwenye baadhi ya nchi ambao wanaona the demand is there, na huyu mtu tunayempa hii ataweza kuendesha biashara yetu kwa viwango tunavyotaka bila kufanya uchakachuzi kwamba Zara ya huku na ya huku ukukuta vitu tofauti.
Vinatofautiana.
Yes.
So hiyo ndo that's our vision kwamba kwa sasa hivi tunapatikana Tanzania na bidhaa zetu tunapatikana kwenye duka zetu wenyewe, lakini tukishaanza kutanuka zaidi, instead of kuwa na maagent ama kuuzia watu kwa jumla, kutakuwa kuna IRADASTYLE stores kwenye selected markets ambazo tunaona the demand here is high na the chain of supply pia itakuwa iko juu. Yeah.
Okay. Nataka ni tupate madini kidogo. Kiumri bado ni kijana mwenzetu, lakini kwa kweli sio haba ulipofikia. Hizo branches zote zilizofungua na hiyo vision ulionayo, products kali ambazo unazo, inahitaji leadership nzuri kama owner, kama CEO, decision maker. Nini ambacho ni kitu challenging sana ya kuwa kwenye position kama yako, kwa sababu tayari una wafanyakazi wengi na pressure kama mke bila shaka na mama pia.
Yeah.
Una handle vipi hizo na tips mbili tatu za kuweza kufanya vizuri kwenye position kama yako?
Moja kati ya challenge ama pia ni also my weakness ni I'm a workaholic.
Yeah.
Alafu I'm a perfectionist. I'm a perfectionist na workaholic. Mara nyingi we tend to beat ourselves up kupata that something, yani tunaona makosa ambayo madogo madogo ambayo mtu mwingine anaweza aka overlook yani, na hata mtu mwingine akiona asi notice, but our mindset, a mindset ya perfectionist, yani anataka kama hii mic nilivyokuja ilikuwa iko hivi, mimi nikaisogelea, yani kuna vikitu fulani fulani ambavyo vina our mind, they are operating that way.
Yeah. Yeah. Kai, yeah. Okay.
So ninapata changamoto mwanzo nilikuwa napata changamoto, nimeenda nimejifunza mind training na exposure na management training kwenda kudelegate.
Okay.
Nilikuwa napata hiyo changamoto kwenda kudelegate. Why? I felt like the vision that I have, mtu mwingine sidhani kama ataweza execute kama mimi mwenyewe ambavyo ningeweza execute.
Yeah.
'Cause nina namna zangu, nina quality zangu, nina angles zangu, sijui na nini, na kwa sababu pia nina background ya production and photojournalism and stuff, even mtu wangu wa production, yani mwanzo nimepata naye shida sana 'cause I know these things.
Yeah.
Sasa I'm like, yo, wewe umewezaje kutokiona hichi kitu yani so challenge inayoipata ama mwanzo wakati naweza nikasema challenge ambayo nimekutana nayo ni kuweza kukabidhi majukumu kwa watu wengine waweze kuendesha, alafu mimi nikae pembeni niki oversee from afar, nione watu wakisukuma ile vision iweze kutimia.
Yeah.
Lakini nilivyokutana na watu, na mimi huwa napenda sana kumtumia mfano wa Mzee Bakhresa. Mzee Bakhresa si msomi kama watoto wake. Alichofanya, kasomesha watoto wake, one of the most leading worldwide universities.
Wako vizuri.
Japo si wote wako vizuri sana, na hao ndio wanaoendesha hizi kampuni unazoziona.
Yeah.
Hizi kampuni zinazotoa products ambazo ni mahitaji ya lazima ya kila siku ya mwanadamu ndizo zinazoperform sana, za unga, maji, sijui nini nini, ice cream, yani vitu vya kula kula.
Yeah.
But the ones who are like decision makers na specialized labor ni foreigners, yani watu ambao ni wamebobea katika hivyo vitengo. Hakuwekaweka tu tuwekane pale ndugu jamaa na marafiki.
Uh-uh.
Ndugu jamaa na marafiki mtawekwa huku chini ambavyo hamtoleta madhara.
Yeah.
Unajua eh? Lakini kwenda kuoperate ile mashine, ama bwana, mimi ndoto yangu nataka ni kamate hadi shilingi 500 ya kila Mtanzania. Mtu ndo anamwambia unajua nini, tulete ice cream ya ukwaju. Tuna zile za 2000, tuna zile za 1000, lakini unahitaji ice cream ya ukwaju ile 500 500 ile. Sasa hizi 500 za 500 hauwezi ukawapata kwenye yale magari yako, hawezi wakaja kule Kariakoo, Bakhresa, wamekaa viti virefu wanakula ice cream. Hawa wanatembea kwa miguu hawa. Sasa tunawapataje? Hawa wanatembea kwa miguu. Tutafute vijana, tuwavishe vile vinani vile vya kama madeli yale, wavae yale ukwaju, akaanzisha vile vibaskeli vile. Yaani sisi tuwafate mitaani, tupite hivi, mtu mtembea kwa mguu akuone akusimamishe uuze.
Yeah.
Kweli kweli. Mimi naamini alitokea mtu ambaye marketing ameistudy vizuri sana, akamshauri yule mzee Bakhresa kwamba ili hiyo vision yako, wewe tunataka 500 ya kila Mtanzania, fanya hivi. This is the strategy.
Yeah.
So I'm the one with the vision. I just need to hire experts ambao wataweza ku make it come to life now na ika generate income.
Yeah.
So challenge ilikuwa kupata the right people ambao tutaongea lugha moja, ambao watakuwa hunger enough to push themselves na wasifanye vitu just basics, because I don't do basics. I go extra. Yani me go big or go home.
Yeah.
Mi huwa sijaribu, yani ninaingia mazima and I push myself to the limit. So challenge kubwa ilikuwa kupata watu ambao tutaongea lugha moja na wawe career driven enough ama ambitions enough waweze kutembea na mimi, tunalala tunalala wote, tunakesha tunakesha wote, tunachokitaka sisi tufike pale.
Okay.
So that was very challenging, lakini nashukuru Mungu, through muda mindset zinabadilika kidogo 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 mpaka wanaanza kuelewa kwa nini pale alinipush niende, mpaka yeye mwenyewe anasema, "Ai, kweli."
Yeah.
Hata akipitia kazi zake za nyuma anasema, yani hii na hii kinitotoa sasa hivi, nimeprogress sana. Challenge nyingine, just like any other industries ambazo unakuta, nikizungumzia hii industry ya ubunifu wa mitindo ya mavazi, unakuta saa ingine vifaa, bidhaa yani za, unajua, mali ghafi zile, like the fabrics, the decorations, vifungo and vitu kama hivyo vidogo vidogo. Hapa kwetu unakuta sio kivile, yani vipo but vya kawaida, yani vipo basics, yani vya kawaida,
Yeah, basic sana. Yeah, inabidi ujiongeze sana.
ujiongeze sana, exactly. So hiyo ni challenge kubwa sana. Kingine, mafundi pia ni challenge kubwa sana.
Ah.
Yes, mafundi it's very challenging kwa sababu huyu fundi unamtoa, ana uwezo, mafundi nguo ana miaka 20, 15 huko na ngapi, lakini ukimwambia naomba nishonee shati hili hili na hili, hata kushonea shati ni kweli ukilitazama ni shati, lakini mi nikiligeuza mule ndani nakutana na manyuzi hapa, uzi umepinda kidogo nini, but ye kwa uzoefu wake pale ndo kaishia pale.
Yeah. Yeah.
Kwa ukimwambia this is amateur's work, anakuambia, "Dada, mi nina experience ya miaka 20 kwenye industry," and I'm like, "And you are below our standards."
Yeah.
So unakuta mtu mzima kumfanya ahisi kwamba you know what, hii unahitaji uboreshe zaidi, yani chifu uko mbali sana, you need to keep up with our pace.
Yeah. Yeah. Na huwa unawaambia hivyo kabisa.
Yeah, I do that.
Black and white.
I do that. Kwa sababu gani? Me, I walk the talk. Mi navaa ninachokiamini. If I can't believe it, I can't sell it. Siwezi nikaenda kuuza bidhaa sokoni ambayo siiamini.
Yeah.
Me, I'm not those ambao unatutangazia bidhaa fulani alafu wewe tunakuona unavaa vitu vingine.
Yeah, kweli.
Si unanielewa? Nitavaa of course vitu vingine, but asilimia kubwa sana mimi I just own my brand. Yani ninazivaa, I feel proud of them. So nataka nikikaa mbele za watu nikikunja nne, sio linyuzi linaning'inia kule chini au nguo imepigwa na upepo kidogo, mtu anaona finishing ndani ni chafu. Yani huku nje ina sura nzuri, lakini ukiibidua unakuta vitu ya ajabu. So mafundi is very challenging. Challenging sana. Mimi ni challenge mpaka kuna muda nikaleta ready to wear items.
Okay.
Nimesafiri, nimeleta ready to wear items. Kwa sababu gani? Sitaki kudisturb my market. The demand is still very high. Nina watu ambao wameshaniamini wanataka niendelee kuwavisha. Nifunge sasa hii biashara au nifanyeje? No, I came a long way kufunga. So wacha niende nikatafute ready to wear item. So nasafiri Uturuki, sijui Dubai, wapi, unaenda unaleta ready to wear item. But deep down you are like, but this is not my dream. This is not what I want, you know?
Yeah.
So ilikuwa yani instead of kufunga, kuacha, nilipokutana na hizo changamoto mafundi, sijui nini, nilicome up with a temporary solution while I'm looking for a permanent one. So nikaanza kutafuta watu. Mi nilisafiri hadi nje ya nchi kutafuta mafundi. Yeah, nje ya nchi unaambia sehemu fulani kuna mafundi, sijui Bujumbura, sijui Kongo, wapi huko. I went there.
Ukaenda kote huko.
Yes, I went there. Tena sio me physically, but my team went there.
Yeah.
Ilienda
Kuscout.
ku scout mafundi kwa sababu nilisema nikirudi ndio hiyo, kwa sababu nilikuwa nataka kufungua ofisi kubwa ambayo mtu akija avae, aingie bafuni, aoge, yani a complete office ambayo anaweza akaja, ile nguo yangu iko tayari, mtu katoka ofisini hata asirudi nyumbani kwake, anavaa, anamaliza, anapigwa makeup pale, kila kitu kinafanyika pale pale, anapigwa picha yake kapendeza, anaondoka.
Yeah.
Au huko huko harusini tunamfuata huko huko, Iravox inaenda nampiga picha, kwa sababu as content is important. Tumekuonesha umevaa nguo, inaonyesha from the production level mpaka inamfikia the final client. So nilikuwa najijua nimejipanga kiasi gani na nataka nifike wapi. So to me kuniambia kwenda Burundi, kwenda Congo ndo nitaweza kupata kile ninachokitaka, I was like, let's go.
So challenge nakutana nazo nimekutajia nyingi sana. Nimekutajia chache, lakini key ni hizo.
Chache. Hizo. Yeah.
Lakini sikusema, "You know what, hii imeshanishinda mimi, I can't deal with this mafundi there." Wameridhika tu na maisha, anatengeneza tu nguo, hataki kwenda. Wewe hutaki nguo yako nikisimamisha hiyo na ya Zara isionekane tofauti ni ipi? Mimi ndo nataka hicho. Kwa hiyo nashukuru kwa tulipofikia sasa hivi tunaelewana. Kuanzia mafundi, kuanzia sijui watu wa production, sijui kuanzia mfanya usafi, sijui mtu nani, wote sasa hivi tunaongea lugha moja and we move as a team.
Na hizo safari kwa hiyo ulipata wawili watatu kutoka nje?
I can't not disclose that information.
Ah, okay, sawa. Tuongee kuhusu achievements ambazo zinahusiana na tuzo na vitu kama hivyo. So far Irada imepata nini?
Well, I don't know if this is the good thing or inatoa tafsiri gani kwa upande wangu, but I really don't believe in tuzos in kwenye kujipima kwamba it's the level of achievement, kwa sababu mimi achievement kwangu is not to be rewarded au to be awarded.
Yeah. Okay.
To me, an achievement is kuingiza kitu sokoni kitachokubalika, lakini nataka yule anayevaa ajifeel freaking proud amevaa IRADASTYLE. To me, that's an achievement. And then kika reflect mauzo. That's an achievement. If there is a group of people out there think that they can take several brands wakazikompitisha hapo, watu pigeni kura and stuff like that, mi wasiombagi kura kabisa. Na nikikosa pia siamini kwamba nimekosa kwa sababu mi ni mbaya au waliokosa ni wabaya. No, hizi mambo nipigie kura, nipigie kura, mwingine nimpigie mshikaji wake kwenye magrupu, chief, mi huo muda sina.
Tumia kwenye magrupu, share, ufanye hiyo kitu. Yeah. Nisaidie kushare.
Nisaidie kushare ndugu yangu? Hapana, so I don't do that.
Ah, ufanye hiyo. Okay.
Lakini I appreciate wale ambao wanakaa alafu wana recognize kwamba kati ya 50 kuna wanaostahili pongezi na kutunukiwa cheti, kutunukiwa award kwamba you know what, mnafanya vizuri. I really appreciate that. Lakini huwa situmii kama ni kigezo cha kipimo juu ya mafanikio yetu sisi.
Okay.
Lakini kwa ufupi ninazokumbuka, nimekutajia hiyo moja ile ambayo tuliipata.
Hiyo ndio inaitwa disclaimer hiyo kwanza. Umetupa disclaimer kabla kunijibu swali.
Yeah. Mimi ni mwanamawasiliano mzuri, nimekwambia ni mwanadiplomasia mzuri sana.
Okay.
Yaani hunikamati. So tulipata ile tunzo mwaka wa kwanza.
Yeah.
That was very valuable to us kwa sababu we were just amateur designer and ndo kwanza tumeingia, and then mtu anakwambia you are on the right way, you are on the right path.
Yeah.
To us it was such an achievement. Na mimi naweza nikaitaja, na hiyo naizungumzia kwenye kila interview yangu, ile nitaizungumzia ya kwanza, kwa sababu I was new, lakini ile ilini validate kwamba hujapuyanga, uko sehemu sahihi na we see your progress, tunaona kabisa nguo zako zina utofauti, utafika mbali.
Yeah. Yeah.
So to me that one I value it the most, the first one ile. And then nyingine tulikuwa ile ya
Ambayo ilikuwa nini? Ah, ile ambayo, oh, ya Star ya sawa.
Stara Fashion Week. Yes, Stara Fashion Week.
Yeah.
Yes. Nyingine tulikuwa nominated kwenye ilikuwa tuzo za Nigeria, I think, sijui.
Ah.
Yeah, niliona tu. Sasa mimi hivi vitu kwenye mitandao unatumia tu, hey, dada hongera nini na nini, nafungua ndo naona pale nominees kwa East Africa, IRADASTYLE ndo ilikuwa pekee.
Okay.
Ehe, sijui nani alituona huko duniani.
Yeah.
Yeah.
Organically kabisa.
Yes, organically tu. Na hizo ndo vitu mimi napenda.
Safi sana. Nzuri sana hizo.
Na hata wakati niko, nakurudisha nyuma tu, wakati niko Azam TV nilivyokuwa na handle external communications za kampuni, niliwaambia ama my approach was to build the brand loyalty kwa kutumia organic ways. It's a new company, yes, but ukinunua watu, ukiwa rubuni kwa Yes, you wouldn't know who's loyal to you.
Ujanja ujanja. Kweli.
Na you wouldn't know nani yuko pale kwa sababu we ni mzuri au nani yuko pale kwa sababu we una kitu kizuri, yani like unampa kitu kitamtamu.
Yeah.
So nilibuild ile organically na they were like, "Ah, kampuni kubwa lakini hatujawa validated, we don't have a blue tick." I was like, what's blue tick is going to do to you if I reflect subscribers wako? Lakini hawa watu wote ambao wameview hii page ya Azam TV na wamelike na wamefollow, these are true followers.
Wenyewe. Yeah.
Hawa ni ma die hard fan.
Wameamua wenyewe.
Yani hawa wakiisikia Azam TV inaongelea popote atapiga, yani atapambana na hawa wanaoizungumzia vibaya.
Kweli.
So umezungumzia organically, kuna mtu tu huko aliingia kaona, wanasema kizuri cha jiuza, kibaya chajitembeza.
Chitembeza. Yeah.
So tukatajwa tena kwenye tunzo nyingine, women something, kwenye mambo ya stara stara huko.
Okay.
Tukashinda mwaka jana sijui pia, and then mwaka huu hii pia naweza nikaizungumzia sasa kwa sababu it's different, kwenye Swahili Fashion Week tulishiriki platform ya Swahili Fashion Week mwaka, this is 2024, 2023, maybe 2022 maybe or 2021, sikumbuki vizuri.
Okay.
Tulishiriki kama a way ya kujibrand kwa sababu hizi ni platform kubwa sana. Swahili Fashion Week is one of the biggest fashion platform ukitoa hapa East Africa, hata Central Africa, yani inaweza ikasimama bega tu bega na ukitaja Swahili, ukisema na South African Fashion Week au Nigerian Fashion Week, yani level hizo wenyewe ndio wanajichukulia hivyo.
Kabisa.
So to us kuwa nominated kwenye Swahili, tulishawahi kuwa nominated, lakini kama nilivyokuambia, ndugu yako mimi siupagi kura. Zoezi lile la kuanzisha magrupu nilipigieni, nilinishinda.
Okay.
So sikushindaga by then, lakini this year nikashinda. Na walivyokuwa hiyo siku ya kukabidhi sijui tuzo mshindi nini, I wasn't even there.
Yeah.
Ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni kulikuwa kuna dinner ya my niece amemaliza sijui ni form 4 nini, niko kule ndo like yo, rafiki yangu anaitwa Vicky Victoria Martin, unamjua? Former Miss Tanga, ananipigia.
Yeah, mrefu yule.
Yes, yule mrefu, yeah, she was there.
Yeah. Okay.
Sasa, "Girl, where are you? We won." I'm like, "Yo, relax, calm down, what's going on?" "Wewe tumeshinda, uko wapi?" I'm like, "What? Tumeshinda? Oh, okay." Uzuri nilikuwa around, so I just went there to take the tuzo.
Ah, okay.
Yes, to take the tuzo.
Kuchelewa kufika pale.
Sikuchelewa kufika. I went there to take the tuzo and then nikawacheki watu wa production kwamba yo, we won an award, let's just go take content.
Okay.
So I was there for the content. I was there for the content, but it felt good.
Yeah.
It really felt good kushinda, to be honest.
Okay. Wow.
Yeah, it felt like, okay, they see us, hivyo. So yeah, asante.
Wow, hongera sana.
Lakini kwenye achievement mi naweza kusema yale malengo ambayo nilijiwekea 5 years to come naweza kuyaona yamekuwa successful kwa asilimia 95, kwa sababu all the things ambazo by 5 years nimesema tuwe nimefika sehemu fulani, nimepitiliza, like ni and beyond that.
Okay.
Yeah, sikufikiria kwamba ninaweza nikafungua a production studio ndani ya kipindi hiki hiki, although the plan is there, kwa sababu professionally ni mwana media na nikifanya fashion, it's just a tip of an iceberg.
Yeah.
Hii IRADASTYLE is just a tip of an iceberg of the things that I want to do. So I've been like, the giant has been slept for a long time.
Sleeping giant.
Ehe, so nina deni lile sauti, unajua, yani like ni mzungumzaji mzuri, nina jicho la kuproduce even.
Yeah. Sure.
So nilikuwa nataka kufanya hiyo ya content production. Nilikuwa najua nataka kuwa na content house yangu mwenyewe. I know the way around because I've been working with content producers.
Sure.
So nilikuwa najua kabisa hichi kitu kitatokea, lakini sikuona kwamba kitatokea this soon. Yeah, so once IRADASTYLE is up there and running, ninahamia sasa my focus on something else, which is kuifanya sasa na Iravox isimame yenyewe, Bags and Brands isimame yenyewe, ifikie mahala Mtanzania akisema anatamani kuvaa like an original miwani ya Gucci ajue anataka kwenda kwenye Bags and Brands, kwa sababu ishazoeleka kwamba wanauza vitu genuine vyenyewe kabisa.
Yeah. Yeah. Okay.
Na kwenye content ilikuja pia wafanyabiashara wengi, especially saizi it's an e-commerce, mitandao ya kijamii ndio sehemu ambayo watu wengi wanategemea kuuza. Kuna a lot of marketing na franchise ndogo ndogo huko nje ambazo they haven't been tapped in yet.
Yani watu wana focus na the big giants like the Vodacoms, the Tigos, the whoever, those big big names. All these commercial producers na media, watu ambao wanafanya commercial production wana focus na hao tu wakubwa kubwa, mnapigana vikumbo huko, mnafanyana majungu, ma proposal yana pile up nini, lakini kuna watu wako huku ambao ni middle and low, pesa wanao,
Proposals zina pile. Kabisa. Na anaisubiri kikao cha management.
ana umwambie tu yes, yani mzigo anao na anataka kuitangaza kampuni yake, lakini hamna anayemwendea kumwambia kwamba you know what, sisi tunaweza tukaitangazia kampuni yako, we can do a 360 for you, publicity, promotion, PR, si nini nini, these are the ways, what's your budget?
Sure. Very true.
Ah, budget yangu ni nini? Okay, with your budget you can get this and this and this, and guarantee in 3-6 months your brand is going to be here. Me, I need those. I need to work with such franchise, with such companies, because najua ziko nyingi sana huko nje.
Safi sana. Okay. Sana.
Lakini on the lower level kuna hao entrepreneurs ambao mimi kutokana na kidogo nilicho nacho I can sit down with someone, nikamsikiliza, nikajua anakwama wapi na nikamshauri kulingana na experience yangu ambayo si lazima u apply vitu ambavyo mtu ambaye yuko kwenye fashion peke yake, but niliweza kuapply vitu ambavyo nilivifanya kwenye marketing ya Azam TV kwenye my brand. So the application, the approach is the same, but kujua tu huyo target yake ni fulani, umshauri fanya hivi. So I really believe kuna watu wadogo wadogo out there, they just really need someone awaambie wanakosea wapi, wafanyeje ili wapige hatua.
Yeah.
Saa ingine mtu anatakiwa aambiwe tu, unajua nini, hilo duka lako lilipo, huu mlango usitumie, funga mlango huu, toboa mlango hapa, kwa sababu corridor hii haina movement, corridor hii ndo ina movement. Your product is perfect, your approach is perfect, location is wrong.
Yeah.
Lakini mtu anaweza akasema, ah, hii biashara hainifai bwana, mi bora tu nifunge nifanye kitu kingine. Sasa what about the capital uliowekeza pale? What about muda uliopoteza pale? Kumbe ni mtu tu atokee, mtu wa nje assess your business, akwambie toboa mlango hapa, watu wanatokea huko. That's it. So I can do that to easy entrepreneurs na these small small businesses. So waje Votis, itaweza kuwa consult.
Mmesikia jamani, mmekaribishwa. So wanakupataje? Maana page ya Irada naipambania irudi lakini Oh, yeah.
Yeah, within few days itarudi inshallah. Wanaweza wakatupigia simu.
Okay.
Namba zetu 0710 87 88 89. Ofisi zetu ziko Posta Garden Avenue karibu na Ocean Road. Atapiga simu, atakuwa ni location, ataandika pale, itakuja Iravox headquarters ama IRADASTYLE headquarters, itamleta location. Lakini anaweza akafika pia dukani Dafri Market, duka namba 21.
Okay.
Akifika pale watamdirect, ni chini ground floor.
Juu, eh? Oh.
Ukiingia korido ya kwanza kushoto, achana nao, korido ya pili kushoto, ingia pale duka utaona namba 21 IRADASTYLE, au anaweza kaulizia akafika.
Aha. Okay.
Akifika dukani pia anafika, watamuelekeza afike ofisini, au pale pale dukani anaweza akapata pia hata hizo huduma nyingine. Yeah.
Wow. Thank you so much.
Thank you for having me.
Umetupa madini ya kutosha leo. I hope wewe pia umeenjoy kumsikiliza Irada.
Yeah.
By the way, swali la mwisho.
Yeah.
Umemtaja mtoto mmoja ambaye ulijifungua ukiwa Azam. Sasa hivi umeongeza wengine?
Ndo wako wako mwenzangu.
Okay.
Moja tu wako wako.
Ana umri gani sasa hivi na ni wa kiume wa kike?
Ana miaka 6, ni mtoto wa kiume anaitwa Okasha. Ana miaka 6.
Okay.
Nilichelewa sana kuzaa. Nilijifungua kuzaa, nilichelewa kupata mtoto, nilikuwa na some complications.
Okay.
So nilimpata baada ya miaka 6 ya ndoa yangu. Sasa hizi ndoa yangu na miaka 12.
Ah. Okay. I hope mzee kelele za nje hazikumsumbua hiyo miaka 6.
Yes. Never, never, never. Hajawahi kunionyesha tofauti yoyote.
Yeah, maana si unajua nani, bwana hatuoni akila ndimu, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
I know. Yes. Yeah.
Oh, nice.
He's a very understanding man.
Okay.
Yeah, kitoto hicho kimoja, but inshallah familia itaongezeka nao tuna utulivu. Unajua sometimes unaona our kids really need our attention, unajua eh?
Yeah. Kweli, kweli.
So kubeba mimba hiyo ni mwaka mmoja. Kulea mtoto, mi kwa sababu mtoto wangu namnyonyesha mpaka miaka 2.
Yeah. Una miaka 3 ambayo productivity inashuka kidogo.
Exactly. Sijui unanielewa.
Yeah.
Na especially kwa mtu kama mimi najiona kabisa once nikisema okay, now I'm ready to like kuongeza familia, naona kabisa venye I drop everything and just focus with that, kwa sababu to me it's not something that naifanya mara kwa mara.
Yeah. Kweli.
I dedicate myself na complication nini, so najiona ambavyo sitosafiri safiri ovyo, yani utajilealea vizuri kwa sababu si kitu ambacho kinatokea mara kwa mara.
Yeah.
So najiona kabisa nina miaka hiyo ya kukaa kitako.
3. Okay.
Kumbuka mimi I'm a perfectionist, nimekwambia I'm a visionary.
Yeah.
Ku have a team, Ambao nipo sipo, hii kampuni iende, IRADASTYLE inaenda.
Yeah.
Unanielewa? So I had to do that first before I do that.
Ya kumpa mdogo wake.
Ehe. Na sasa hivi kashakuwa at least, na pia kwa sababu nilichelewa kumpata, sikuona sababu ya kumletea mdogo wake angali yeye bado mdogo.
Yeah. Okay. Mapema kweli.
I just wanted to like give him all the attention, nikae naye yani ni love bomb mpaka yani aanze kudemand yeye mwenyewe, "Mama, mletee mdogo wangu."
Yeah.
Hapo nasema now he's ready.
Kuna kiwanda fulani wanauza watoto fuate Boss Baby, bila shaka umeshamuonyesha yote nini, au sio?
Yes, nitaenda kukununulia. Yeah.
Irada, asante sana kiukweli kwa moment hii, au sio, na kuona ukifanya makubwa sana kwa hayo unayofanya, and tutakualika tena hapa tuweze kuyasherehekea, but nimeona kwamba at least tulikuwa tuna panel ya masuala ya marketing, media na nini.
Asante mwenyewe, nimeenjoy the session, it's superb, yeah.
Irada utakuwa nyongeza kubwa sana kwenye panel yetu. Kwa hiyo siku nikikupigia nikikwambia hapa na kuita, nataka tu akili yako hiyo ya unachokifanya ukiwa na wabobezi wengine tuyajenge.
Okay. Yeah. No problem, as long as you pay for the session.
Yeah.
No, I'm joking.
Okay, asante sana.
Yeah, anytime, just give me a call.
Yeah, au sio?
Yeah.
Shukran sana. Bila shaka na wewe mwana SNS umeenjoy mazungumzo na Irada, ameshakupa namna ambavyo unaweza ukampata. Asante kwa kutazama Business Diary. Naamini umejifunza mengi na kuwa inspired na mazungumzo yetu. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kwa heri.